Yesu asifiwe sana. Hii ni nafasi muhimu kwa kiongozi kujua nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu amekupa neema ya kulihudumia kanisa, ya kuliongoza kanisa kwa miaka 5, si muda mchache. Bwana Yesu asifiwe sana. Si muda mchache, ni muda mrefu. Sasa ni lazima ujue Mungu amekuweka hapo kwa makusudi yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuweka kwa makusudi yake mwenyewe, na ni neema ya Mungu tu, neema ya Mungu tu, si kwa sababu ya uwezo, si kwa sababu ya maarifa. Hapana, tunapofika hapo tunaona ya kwamba hii ni neema ya Mungu tu ambayo Mungu ametusaidia tena kutuingiza katika utumishi wake. Kwa nini umekuwa wewe na kwa nini asiwe fulani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo nitazungumza kuhusu nafasi ya kiongozi katika kundi. Tumesoma ile waraka wa kwanza wa Petro. Acha nisome maneno haya kwa sababu ni somo letu la kwanza. Biblia imeandika, ninawasihi wazee walio kwenu, mimi niliyo mzee mwenza wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Mstari wa pili, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandishi wa waraka huu anaandika mambo muhimu kuhusu habari ya kiongozi, na nataka nikwambie hili ni jambo muhimu, ili kwamba mambo yaweze kwenda, ili kwamba tuweze kufika mahali tunapaswa kufika, tunahitaji kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kiongozi ambaye atasimama mbele yetu kutuambia hii ndiyo njia ambayo tunapaswa kuiendea, na katika njia hii tutafika kwenye ile ng'ambo ambayo tunaitarajia. Huyo ndio kiongozi, na ndio mwandishi wa waraka huu anasema, wazee lichungeni kundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza linakuja kwamba hawa wazee na wahudumu na viongozi mbalimbali kutoka kwenye idara wanapewa nafasi ya kulichunga kundi, kila mmoja kwa nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja kwa nafasi yake. Ndio maana ninajaribu kuangalia ni kwa namna gani kila mtu ni kiongozi kwa nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi sote ni viongozi. Wazee na wahudumu ni wamepata tu neema ya kutangulia mbele, lakini sisi sote ni viongozi. Kuanzia kwenye familia tunakuwa na viongozi, ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, kunakuwa na viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo sitazungumza habari ya kata, wilaya, lakini nataka nizungumze habari ya kiongozi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwandishi anaandika mambo haya wajue Mungu ametupa kazi ya kulichunga kundi, na tena anasema si kwa kulazimishwa, ni kwa hiari kutoka huko ndani, kama vile ambavyo kanisa limekupa nafasi, Mungu amekuamini kupitia waumini ambao unashirikiana nao siku kwa siku, wakajua huyu akikaa katika nafasi hii tutatoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo nataka tuangalie vizuri kabisa hiyo nafasi. Kama nilivyosema, tunapozungumza nafasi ya kiongozi kwenye makundi au kanisani, kwanza tunapaswa kujua kwamba sisi sote ni viongozi, kama nilivyotangulia kusema. Kwa ngazi ya familia kuna viongozi. Kwa ngazi ya familia Sana. Lakini ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo kadri namna ambavyo umekaa kwenye hiyo nafasi na namna ambavyo unaweza kuihudumia hiyo nafasi, Mungu anakutazama mahali pale kwamba wewe ni kiongozi. Na leo amekusogeza, amekupa hatua moja mbele ya kwamba umekuwa kiongozi katikati ya kanisa. Yako mambo ambayo nataka nizungumze na wewe kama mambo sita hivi ambayo tutakwenda haraka, alafu tutayaangalia kwa undani wake. Ninaomba turudi kwenye kitabu chetu tulichosoma sasa, somo letu la pili, ile Kutoka 14 mstari wa 11 mpaka 16. Nataka nizungumze tu mambo machache. Tunatafuta nafasi ya kiongozi kwenye kundi au kanisani. Kiongozi anapaswa kuwa mtu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunasoma hii habari, kila mmoja anaielewa ya kwamba Musa alisimama kuwa kiongozi wa kundi la wana wa Israeli na amepata nafasi ya kuwatoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri ili awapeleke Kanaani. Na katikati huko ya njia yako mambo ambayo yametokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko shida ambayo tunaisoma hapa, na ilikuwa ni shida kubwa, ilikuwa sio jambo dogo, kwa sababu wanawapo katikati ya safari, wako katikati ya kwenda kuvuka, ghafla wanakuta bahari, hawana mahali pa kupita. Wakiangalia mbele yao kuna bahari, wakiangalia nyuma kuna maadui wanawafuata, wakiangalia kushoto na kulia kuna milima. Hawana mahali pa kupita, hawana mahali pa kuangalia tena, hawana mahali pa kusema kwamba pale kuna tumaini, isipokuwa macho yao na akili zao zinajua hapa ni mwisho wa maisha yetu. Lakini kwa sababu tunazungumza ile nafasi ya kiongozi, kumbuka wana wa Israeli, ukianzia ule mstari wa 14, wakaanza kulalamika, Musa, Musa, haya maneno tulikwambia kwamba bora ungetuacha huko, tulishazoea, tulishaona ni bora kuwatumikia hawa Misri. Sasa leo fikiri umetutoa huko, umetuleta hapa, na sasa tunaona maisha yetu yanaishia hapa. Fikiri huyo ni kiongozi, ishu zimekuja kwake, ishu zimeletwa kwake, na yeye akiona katika uhalisia anaona ya kwamba ni kweli hapa hatuna mahali pa kutoka, lakini bado anachukua nafasi ya pekee ya kuinua macho mbele za Mungu, akawaambia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndio kiongozi ambao tunamtaka, ambaye atasimama katikati ya ukungu, katikati ya shida, katikati ya matatizo, atuambie simameni tu, sisi tutavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, kiongozi awe na msimamo. Kiongozi ambaye anajua kusudi la Mungu ni nini katikati ya maisha yake. Maana ninajua hii tu ni safari ya wana wa Israeli. Hata sisi katikati ya kanisa yako mambo mengi wakati mwingine yanajitokeza, yanahitaji viongozi wenye msimamo. Nilipokuwa nasoma najaribu kuangalia, nasema hivi, kama Musa angesema na mimi naona sasa hapa tunakufa, hivi wale walei kule ingekuwaje? Si wangeisha kabisa. Lakini katikati ya mambo magumu anasimama, anawaambia kwa ujasiri mkubwa kwamba ninawaambia watu wa Israeli ya kwamba yuko Mungu anayeweza kutupigania hata wakati ambao tunaona hakuna tumaini, hata wakati ambao tunaona hakuna njia, lakini yeye atafanya njia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Pale ni kiongozi. Sio kiongozi akisemwa kidogo tu hata kanisani ameacha kuja, amejizira, mpaka naye anataka mchungaji abebe na mshirika mtakatifu akambembeleze. Hatufai huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kiongozi amesemwa tu kidogo, amekimbia kabisa na kanisa. Anasema pale, unafikiri asiposemwa asemwe nani? Uko hapo kwa sababu ya kuwaimarisha wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu amekupandisha kutoka huko kwa neema yake akakuleta ili usimame kama vile ambavyo Musa anawaambia watu katikati ya machozi, anawaambia simameni tu, hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Kumbuka wakati Musa anasema maneno hayo, Wamisri walikuwa bado wanakuja na walikuwa wanawaona kwa macho, lakini anawaambia hamtawaona tena. Huyu Mungu ambaye ametutoa huko ndivyo atakavyotupigania tena, ndivyo atakavyoangamiza hawa, kwamba hamtawaona tena. Hilo ni jambo la kwanza, kiongozi anapaswa kuwa na msimamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vile ambavyo jambo la pili, kiongozi anapaswa kuwa shujaa. Anapaswa kuwa shujaa. Naomba tusome Yoshua 1 mstari 6, na kama kuna mtu anaweza kufika tukaenda haraka haraka nitafurahi sana. Kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 9. Kwa nini kiongozi anapaswa kuwa shujaa? Kwa sababu katikati ya watu wengine wako watu ambao wanakata tamaa, wako watu ambao wanavunjika moyo. Hawa viongozi lazima asimame katikati ya hawa watu, hata kama na yeye amekata tamaa, lakini awe wa kwanza kujitia nguvu kwa Bwana, atuambie mimi ninachojua hapa tutavuka na wala hatutabaki hivi. Sasa kama kiongozi wa kanisa anafatwa na muumini tu, anamweleza shida na mambo anayopitia, halafu anamwambia mimi sijui kwa kweli, yaani labda utafute na njia zingine. Huyo kiongozi ataumiza kundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataumiza kundi. Kwa lazima kiongozi awe na moyo wa ushujaa, awe tayari kukabili mambo magumu, hata kama anaona hakuna njia, lakini anasimama kwa msaada wa Bwana, anamwambia ndugu, katika maombi kila kitu kitanyamaza, katika maombi kila dhoruba itatulia, katika maombi kuna upenyo. Ni kiongozi ambaye ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho Mungu alichomwambia Yoshua. Naomba kama kuna mmoja amepita hapo anaweza kutusomea hiyo Yoshua 1 ule mstari wa 6, kama kuna mmoja wetu amefika. Ni kwa neema. Kuna mambo ambayo unahitaji uyafanye kwa ajili ya kuwarithisha watu katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapaswa kuwa hodari. Hilo ni jambo la pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, kiongozi anapaswa kusoma neno la Mungu. Kiongozi, kiongozi, kiongozi. Na si kiongozi tu jamani, Wakristo wote tunapaswa kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kila mtu anajaribiwa, lakini neno likiwa ndani yetu tunapata nguvu ya kusonga mbele, tunapata nguvu ya kuendelea mbele. Kwa kiongozi anapaswa kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua hiyo hiyo 1 mstari wa 8.
Yesu asifiwe sana. Maana katika neno la Mungu tunajengwa maarifa, tunajengwa hekima, tunajengwa utulivu, kwa sababu nawaambia kuna mambo yanatoka huko kwa waumini yanakuja kanisani, yanakuja kwa viongozi. Sasa wakikuletea issue, na wakati mwingine hata unasema wazee wa kanisa wana nafasi ya kwenda kuzika na nini. Kwa sasa mchungaji ana dharura na nini, basi wazee wa kanisa simamieni hilo. Yaani Biblia unasoma Jumapili kwa Jumapili. Na tena Jumapili uisomi, unaichukua tu kuja nayo hapa kanisani. Na ukija nayo hapa kanisani ni kwa sababu tu viongozi watakaosema jamani tusome Mambo ya Nyakati, tena unaweza ukaitafuta dakika 10. Bado unahangaika tu hii iko wapi? Lakini nakwambia kiongozi, ili kupata maarifa, ili kupata neema, lazima upate nafasi ya kutulia mbele za Mungu kwa ajili ya kusoma neno, kwa ajili ya kuutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiongozi anapaswa kusoma neno la Mungu, anakuwa na muda wake binafsi, anaweka ratiba yake. Hata kama ninarudi kazini saa 5, saa 6 usiku, lakini nakwambia nitatumia dakika 10, dakika 20 kwa ajili ya kutafakari neno la Mungu, ili wanapokuja wengine waliokata tamaa, waliovunjika moyo, wewe kiongozi wa kanisa uchukue nafasi ya kumtia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tena unasimama na unaanza kumkatisha tamaa. Yaani mimi naona na wewe utakufa. Sasa jamani, nimekimbilia kwa kiongozi tena ndio eh? Kwa nini? Kwa sababu kiongozi hana kitu cha kuwapa watu. Lazima kiongozi anapaswa kuwa na chakula cha kutosha, tena chenye madini yote na vitamini zote, ili akiachilia kwa watu, watu wanapata afya, watu wanapata kusimama tena, watu wanapaswa kuendelea mbele tena, watu wanapaswa kuendelea tena mbele kwa sababu wamepata chakula kinachostahili. Sasa, labda muende kwa mchungaji. Sasa mchungaji atasimama na watu wote hawa kweli? Ataweza? Hawezi. Sasa, nenda pale bwana, nenda kwa mzee pale, atakwambia hayo maneno. Sisi ngoja tusimame. Sasa lazima tutafute chakula kwa ajili ya kundi ambalo Bwana ametupa kwa ajili ya kuliongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni nafasi nzuri. Na mimi nilishangaa siku moja pale kanisani, kawaita viongozi wa vijana, kawaambia fulani simuoni kanisani, na sasa sielewi kuna shida gani, naombeni mkamtembelee. Kijana mwingine akasemaje? Sasa ni kazi, Wachache wanakuja kwa ajili ya maombi. Nataka nikwambie, kiongozi ambaye Mungu amekupa hiyo neema, ni lazima uwe mtu wa maombi. Lazima utafute uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitaka kuipata hiyo utasoma ile Danieli 2:17 mpaka 23. Kina Danieli walipata shida, wanataka kuangamizwa na wasio hekima, wakasema hapana. Danieli akaenda akawapasha wenzake, wakakaa wakasema sisi lazima tumuombe Mungu na Mungu atatufunulia jambo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua nataka nikwambie, kama kiongozi hawezi kuwa mtu wa maombi, hawezi kuwa mtu wa maombi, mambo yanapokuja, mambo magumu, hawezi kuinua uso juu kutazama Mungu anasema nini, isipokuwa ataamua kwa hisia zake mwenyewe, na akiamua kwa namna hiyo ataumiza kundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataumiza kundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo kwa sababu iko hapo, utaenda kusoma nyumbani. Asante sana. Lakini jambo la tano, kiongozi anapaswa kusema kweli nyakati zote. Hapa sasa ndio kuna kasheshe hapa. Biblia inasema kiongozi anapaswa muda wote aseme kweli. Na ukisoma ile Yoshua 24 mstari wa 14 mpaka ule wa 15, imefika wakati hawa wana wa Israeli wameamua kurudi wakaabudu miungu mingine, wakaabudu maisha mengine, lakini kiongozi anasimama anawaambia, kama mkiona vyema kwenda kutumikia hiyo miungu mkaitumikie, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao ndio viongozi tunaowahitaji. Yuko tayari kusema kweli, na kanisa linapita kwenye maumivu makali kwa sababu wako watu ambao hawako tayari kusema kweli ili kwamba hiyo kweli iwaweke huru. Anasema fulani si mtoto wa shangazi yangu, nitasemaje hili? Siko tayari. Ananyamaza. Nataka nikwambie, ukinyamaza usizani kwamba utakuwa salama. Hauko salama mpaka hapo, maana huyo mtu sio kwa sababu umemsaidia, bali ni kwamba umechukua nafasi ya kumwangamiza. Na Ezekieli anasema damu yake utadaiwa mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa limepita kwenye shida, kanisa limepita kwenye maumivu kwa sababu hawako watu waseme kweli, na hata kama wakisema kweli wanasema ile kweli ya kinafiki kwamba unajua akija hapa ana sura hii, akigeuka ana sura nyingine. Huyo sio kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiongozi nyakati zote, kama Yoshua alivyosimama akasema kweli, akasema kama ni kutumikia miungu nendeni, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Hiyo ilikuwa ni furaha ya kiongozi. Katikati ya maumivu unapaswa kusema kweli. Sio unarudi hapo unageuza maneno. Umechukua maneno hapa, umegeuzia pale. Umechukua, umerudi nyuma, yaani unazidi kulichanganya kundi. Na hasa tunapofika kwenye maamuzi ya kanisa, tunapofika kwenye kuamua mambo magumu kwa ajili ya ustawi wa kanisa, ndipo unaona katikati ya baraza la mchungaji tayari limegawanyika katikati, maana kuna wengine wameenda tena wameikalia hiyo hoja. Yaani mko kwenye kikao mnazungumza juu ya mambo fulani ambayo mnataka kufikia uamuzi, mseme sisi kama baraza haya ndiyo maamuzi yetu. Mnageuka mnaanza tena. Lakini sio hapa, na najua mahali pengine.
Ukisoma tena ile habari ya Samueli ya pili 12 mstari wa 7, unaona habari ya nabii Nathani ametumwa kwa Daudi ambaye ni mfalme. Daudi alifanya mambo mabaya, akakosea, lakini huyu nabii akasema kama ni kufa acha nife, lakini lazima nimwambie huyu mzee ukweli. Yule alikuwa na hekima. Ana maana kuna mtu mmoja ana kakondoo kamoja tu, na huyu jamaa ana makondoo mengi na nini. Sasa huyu kale tu tena kadogo tu amekachukua. Na unakumbuka wakati huo Daudi amechukua mke wa Uria. Kaambia hivi huyo mtu amesema, Daudi anasema huyo mtu afe. Yule mzee anamsogeza sasa, baadaye anamwambia unajua mzee ni wewe. Mimi tena ya yuko tayari kusema kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alikuwa ni mtu mkubwa, ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mfalme, ana mali, ana fedha, ana kila kitu, lakini huyu mtumishi wa Mungu akasimama kwenye kusudi la Mungu, akamwambia Daudi, ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kama tutakuwa tayari kusema kweli, na hiyo kweli italiweka kanisa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio vijana, sio wazee wa kanisa wanagawanyika, wengine wamekaa huku, wengine wamekaa huku, ikitokea issue huku na wao wameshafika kwa mchungaji, anasema mchungaji, hili jambo nafikiri ungeliangalia kwa hekima. Sasa kwa hekima huyu mtu amekosea, ili kumsaidia, si tuende kwenye utaratibu. Sasa asema sasa siku hizi niliambiwa, hivi mchungaji hujui kwamba Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea? Unafikiri wachungaji hawajui? Wanajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajua. Lakini tunachohitaji kuona ni namna ambavyo tunafika kwenye maamuzi ili kuwasaidia wengine. Sio kwamba iko nia ya kuwaumiza wengine katika maamuzi, hapana. Iko nia njema ya kuwajenga watu ili wawe na nguvu katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiongozi, sema kweli wakati wote, hata kama ukibaki peke yako, sema. Lakini kwa sababu ukiogopa na kuambia, hautakuwa salama. Hiyo damu ya huyo mtu unayefanya nguvu kubwa kutetea na kuweza kumfanya kwamba abaki kuwa salama, na kwambia hatakuwa salama, hatakuwa salama, hatakuwa salama. Lazima tuseme ukweli ili apate kupona na aweze kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jambo la mwisho, jambo la sita, jambo la saba, kiongozi anapaswa kuwa na hekima ya Mungu. Niombe tusome Kumbukumbu la Torati 34 na ule mstari wa 9. Kama kuna mtu amefika hapo kwa haraka, nimwombe anisomee kabisa hapo. Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema, na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono juu yake. Wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia baada ya Musa kufa, Yoshua alisimama, na Biblia inasema alikuwa amejaa roho, alikuwa amejaa roho. Na kwa sababu Musa alichukua nafasi ya kuweka mikono juu yake, roho ya hekima ikamkalia na wana wa Israeli wakamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni muhimu sana kwa sisi viongozi, sio viongozi tu, kwa waumini wote, kuwa na hekima vile unaamua mambo, vile unajadili mambo na jirani yako. Kuna nini kinachokuongoza? Ni hisia zako? Lazima Sasa